But you cannot blame a woman for being loose.
Yeah.
What are you doing about the looseness as a man?
Mm.
It means you don't have capacity yake.
Mm. Mm.
Ukiongeleleanga sana maneno ya body hair, watu wengi hugombana sana.
Mm.
Na wengi husema those hairs were given to us by God to protect. But as I keep saying, I don't know, mimi sijui ni zinawa protect against what, but for married people wanasema ati inawa protect against friction.
Against what? Against what? Yeah. Yeah.
Sijui ni friction gani.
Kwani are they in war? Yeah.
I don't know. Please oga, usiogope maji, usiwe mtu wa kuogopa maji, usiwe mtu wa kuogopa kuwa msafi, usiwe mtu wa mwenye, na usitoke nje kama umeparara.
Yeah. Uh-huh.
Jipake mafuta, jipende jamani.
Huh? Good afternoon, good morning, good night from wherever you're watching us from. Mimi naitwa Ann Njogu and you're watching Ann Njogu TV. Na hapa ni mahali ambapo tutakuwa tunazungumza sana sana masuala yako mtazamaji, wanawake na pia wanaume. And the conversations we are going to be having ni zile ambazo zina impact maisha yako. And today I'm so privileged because niko na a very beautiful lady ambaye nimetembea naye safari kidogo, na yale mazungumzo ambayo tutakuwa nayo ni mazungumzo ambayo utasema ah, aha, okay, wow, yes, because ni masuala ambayo watu wengi hawazungumzii sana, but very, very necessary. Anaitwa Emma Odhiambo. She'll introduce herself so that we kick it off, ndio tujue kile ambacho tutazungumzia leo. Karibu sana Emma, how are you?
Yes, fine, thank you.
Good to see you.
Good to see you too, Anne.
Awesome as usual.
Yes.
With your glowy skin, eh?
Thank you. Thank you.
Upaka nini kwa ngozi?
Nakwambia niko na skin routine.
Really?
Yes.
Are we allowed to know about it?
Nitawafundisha tu polepole tukiendelea.
Ama utasema ni maji na Arimis?
Mbona nikudanganye, Ann? Mbona nikudanganye?
Sure.
Si Arimis na si maji tu.
CRM. Si Arimis na si maji tu.
Yes, na si maji tu.
You have a skincare routine.
I have a skincare routine, and skincare requires money and time and discipline.
Yeah. Yeah. Awesome.
Yes.
Na hii skincare routine ulianza lini actually?
Nilianza nikiwa msichana mdogo, mdogo sana, in my teens.
Yeah. Aha.
Yes.
Mapema ndio best, eh?
Mapema ndio best.
All right.
Yes.
Karibu sana Emma.
Asante.
So we shall be talking about hygiene, eh? Usafi, na si usafi tu wa wanawake, hata wanaume, you need to groom up, eh? All right?
Oh, definitely.
Hii story ya kusema oh, mwanaume ni kuparara, mwanaume ni kunuka jasho. No, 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 no. We're going to talk about it today. So welcome on board. And of course, kama uko na maswali, we're going to give you a number. You shall be sending your comments and questions, and then we are good to go. Now Emma, tukiongea kuhusu hygiene, unajua kuna mtu ambaye anafikiria hygiene, kuoga tu uso na sabuni na maji, kukausha na towel, then you're good to go. What are we talking about?
Yes. Hygiene is a lot of things. Ni maneno mengi. Unaweza oga na sabuni.
Yeah.
But hii sabuni si ya kuosha kila mahali. Si sabuni moja ya kuosha kila mahali.
You're telling men, eh?
Yes, I'm telling men and women.
Okay.
Unajua wanawake ni wale wanaingia kwa bafu wanafanya tu hwa hwa na wametoka. Dakika 5 ashatoka kwa bafu.
Are you sure?
Oh yes.
Okay.
Yes.
Yeah.
So hygiene ni maneno mingi. Hygiene ni mazingira yako.
Yeah.
Hygiene ni mwili yako. Hygiene ni nini unaweka katika mdomo yako.
Yeah.
But leo tunataka kuangazia hygiene ile ya kuoga, kusafisha mwili toka juu mpaka chini. Hiyo ndio ningependa kutufundisha leo, kuzungumzia.
Kuzungumzia. So umesema kwamba kuna baadhi yetu sisi wanawake ambao we take less than 5 minutes.
Yes.
Kama kuku mbio mbio mbio, then we are out.
Haraka sana. Yes. Na si possible kuoga vizuri ukioga na 5 minutes. Umeosha makwapa kweli?
Si ndio?
Na miguu?
Yeah. Katikati ya vidole.
Na kule Kampala je?
All right.
You need to take time.
Yeah.
Mwili yako imeumbwa in a way that you need to take time to take care of it.
Yeah.
From the top of your head to the soles of your feet.
Uh-huh.
Yeah. Nywele, of course, hauoshi kila siku.
Yes.
Yeah. Lakini mwili yote kutoka hapa kwa uso mpaka chini kwa mguu lazima uoge at least once a day.
Unajua kuna mtu anakusikia Emma na anasema, but bathing is such a basic thing. It's a basic thing. Why do we even need to be taught and told on how to bathe?
Yes.
Can we start with women and then we can go to men?
Yeah. Yes, we can start with women.
Yeah.
Yes. All women need a facial regime because skin zetu hapa kwenye uso ni tofauti.
Yeah.
Kuna oily, normal na dry.
Yeah.
So ukitumia sabuni kwenye dry skin, unaanza kupata maumivu ama unaweza kupata shida kwa ngozi yako. Unaweza kuwa kuna oily skin yenye iko very very sensitive, na utumie sabuni, na sabuni sio ndio inafaa kwa hiyo
Yeah.
skin type. Ukiwa na normal skin unaweza get away with a lot of mistakes.
Yeah.
But For you need, lazima ujue the type of skin yenye uko nayo. Ndio ujue venye unaweza isaidia. Because of course ukioga pia hutaki tu kuoga for the sake of being clean, lakini unataka kuoga pia ukae unapendeza.
Yeah. Yeah.
Sivyo?
Just a bit, Emma, when we talk about knowing your skin type, I'm taken aback where I did not see our mothers and our grandmothers actually even know their skin types.
Yes.
Na ni kama walikuwa wanaoga na wanang'ara, wako tu sawa.
Walikuwa wanang'ara. Na wale walikuwa wanatumia natural oils, eh? Si kama sisi, na tena mazingira yamebadilika.
Yeah. Yeah.
Si venye ilikuwa kitambo. Things are no longer organic. Hata sabuni zimebadilika. Zenye zinapatikana sokoni si zenye zilikuwa zinapatikana sokoni those days.
Zinanukia?
Zinanukia.
Yeah.
So high perfume, high chemicals, production ni tofauti ya hizi vitu. Alafu beauty industry pia inataka itengeneze pesa.
Yeah.
So unapata products ziko nyingi sana kwa market.
Yeah.
So huwezi jua what a particular soap inakufanyia kwa uso yako. Wamama zetu walikuwa wanatumia very basic things, unakuta wametumia labda tu panga soap, aloe vera, scrubbing with unga and sugar, but hata hizo vitu you need to learn what is this scrub doing?
Aloe vera. Yeah. Scrubbing with unga. Yeah.
How is it working on your skin?
Hey, sounds complicated though.
Unaona? It's not complicated, Ann. Just find a routine that works for you and move with it.
Yeah. Uh-huh.
Hata kama ni simple aje, fanya tu hiyo.
Uh-huh.
Whatever works for you, tumia hiyo. Yes. But pia jua ni gani inakufanyia kazi vizuri. Yes.
So for the face, get to know your skin type.
For the face, get to know your skin type.
Uh-huh.
Yes.
So tuteremke chini ama tuende juu?
Tuteremke chini sasa. No, juu sasa wapi yani?
Si tumeto Yeah.
Tumesema nywele hatuoshi kila siku, tutarudi kwa nywele baadaye.
Okay.
Tuoshe kwanza mwili.
Tuende chini.
Yeah, twende chini sasa, twende kwa shingo mpaka hapa kwa tumbo, hapa tu. Sawa?
Kwa kiuno, kwa kiuno.
So kwa kiuno sasa.
Yeah.
Yes, tuanze tu kwa shingo mpaka kwa kiuno. Hatutaenda haraka sana, ndio watu waelewe.
Uh-huh. Yeah.
Yes. So kutoka shingo mpaka hapa kwa kiuno, unaweza tumia sabuni ya kawaida yenye unapenda. Hiyo yenye na harufu nzuri hiyo, ya yenye umechagua, yenye ina body wash.
Yeah. Body wash. Yeah.
Ninge advise sana kwa sababu ya environment. Hii vumbi, siku hizi kuna vumbi sana, umenotice?
Kila mahali.
Ama kuna matope.
Yeah.
Alafu barabara zetu kukinyesha kuna flooding.
Yes.
Umenotice?
Yes, yes.
Alafu kuna wale pia wanafungulia sewage kukinyesha.
Uh-huh.
So labda ukitoka kazini unapita kwenye hiyo.
Especially in urban areas, eh? Yes.
Yes, unapita kwenye hiyo sewage before upande matatu ama kwa gari, before upande kwa gari yako.
Yeah. Yeah.
So what you do, mi huangazia sana watu watumie sabuni mbili.
Kutoka hapa mpaka hapa kwenye kiuno.
Tutaongea juu ya the rest of the body, but budget, najua budget, but si mnataka niwafundishe ama nifundishe ama nisifundishe?
Budget, Emma, budget, budget. Yes, yes. Fundisha, fundisha. We are sorry.
Wacha nifundishe, then utapata penye budget yako iko.
We are sorry. Yeah.
Utatafuta budget yako penye una fit, alafu sasa utaendelea na.
Uh-huh. Yeah.
So kama sasa Emma, ningependa tumie sabuni mbili.
Mbili.
Yes.
Yeah.
So kama unapenda kunukia na unapenda pia kuwa msafi, utatumia mbili.
Aha.
Kama unataka tu kuwa msafi, utatumia moja.
Yes. So kuna moja ya kuwa msafi na nyingine ya kuwa na kunukia.
Yes. Yes.
Okay.
Ile sana sana ya kunukia sana haina antibacterial properties. Unaona? Antibacterial ni ile inaua yale viini vya germs, viini vyenye vinaleta diseases.
Germs. Yeah.
Unaona? So unaweza pata kama ni ka steel soap ama hizi soap zenye ziko na antibacterial, strong antibacterial.
Yeah. Yeah.
Hiyo unaoga kwanza na hiyo, unajisugua na hiyo. Nitawaambia na nini, kitambaa ama gunia ama nini nini, ile yenye natoa dhambi.
Ama gunia, ama steel wool. Yes.
Nitawaeleza.
Yeah.
Unaweza tumia different things kuoga, but nitawaeleza.
Aha.
So unaweza anza na hiyo antibacterial soap.
Aha.
Yes, ukishatumia antibacterial soap, antibacterial soap haikuachii moisture kwa mwili.
Inakausha.
Inakausha. Inakausha kabisa. So that hata ukitoka kwa bafu, na sana sana maji yetu sahii inanunuliwa kwa bowser. Ushaona, maji ni ya borehole. Na maji ya borehole iko na minerals mingi sana, chumvi.
Na chumvi, it's very salty.
Yes.
Yes.
So inakausha. After that ndio unatumia ile beauty soap ama shower gel.
Aha.
Unaona? So hiyo unakamua kwanza the antibacterial.
So unakamua kwanza the antibacterial soap, eh? Then unatumia the beauty soap.
The beauty soap yenye inakuongeza moisture kwa mwili na inakuwa unanukia, inakufanya unanukia.
Aha. Yeah.
Yes.
Interesting. So those are two soaps, eh?
Yes. Those are two soaps. So the two soaps don't do the same thing. Yes.
Okay.
One is antibacterial and the other one is for moisture and for smelling nice and for feeling good about ourselves.
Yeah. Aha. Aha. Interesting.
Yes.
So tumetoka kwa kiuno sasa, tunashuka chini step by step.
Yeah. Kuna ile umbilical cord.
Kile kitovu.
Kile kitovu pale ndani. Usipoosha. Usipoosha
Are you supposed to touch actually the Umbilical cord.
It's healed.
Unafaa kuingiza vidole ndani.
Si ndani deep, si ile kuchokora, hapana.
Eh.
Lakini unafaa usafishe pale ndani vizuri because uchafu hujificha kule ndani. Ni kama masikio, ukiosha masikio.
Okay. Yeah. Why did I assume you're not supposed to insert anything?
Si kuinsert kuchokora, ni kuinsert tu kusafisha vizuri, alafu una rinse off.
Okay.
Yes.
Kitovu kimepona.
Kitovu kimepona, hakina vidonda ndani.
So kwa wale ambao hawaoshi kitovu, kitovu kimepona, osha ndani na alafu pia unakamua na maji, sio?
Yes.
Aha. So tunashuka chini.
Yes. So tunashuka chini.
Aha.
Kwanza tutaki tuoshe hii area kwanza, hii ya katikati.
Sehemu za siri.
Kwanza tuende kwa miguu na hapa pia unaosha. Na ile sabuni bado, zile sabuni mbili nilikwambia.
Kutoka sasa,
Antibacterial. Kutoka sasa hapa, sehemu za siri tutaosha. But iko na nini yake, iko na procedure yake.
Emma, unajua sasa mimi nina assume kwamba umesimama kwa shower, you're washing all those different parts, eh?
You're washing, it's not separate.
Separately.
Saa zile unaoga ni maji inapita kila mahali.
Yeah. Ni maji yanapita.
Lakini lazima niwaeleze pole pole.
Oh, yeah.
Si ati maji ipite mpaka hapa alafu tena sasa uache tena maji ifike. No, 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 no.
Okay.
Maji itakuwa inapita kila mahali.
Yeah.
But sabuni yenye unatumia kwa mwili si ndio unatumia kwa sehemu ya siri.
So tuache hii sehemu kwanza.
Yeah, sehemu ya siri utaosha last.
Aha. Yeah.
Sawa?
Aha.
So utaoga tu bado miguu, pale chini ya miguu kusugua. Of course unajua kuna mawe, kuna lile jiwe la kusugua.
Yes. Yes. Yeah.
Si kila mtu anasugua na hiyo.
The stone, yeah.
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 Usiposugua miguu utagwara mwenzako blanketini.
Na kama sina mwenzangu.
Kama una mwenzako gwara. But you need to wash clean, you know?
Yes, yeah.
Dead skin inatoa harufu. Unajua, unaweza vaa kiatu na hujasugua miguu for a long time utasikia harufu. Kwa sababu kuna dead skin pale. Dead skin inabeba germs mingi sana.
Yeah. Yeah.
So hizo cuticles, of course wanawake wanaendanga pedicure, na pedicure hata si bei kali.
Yeah.
Kama unaweza enda pedicure, unaweza nunua sabuni mbili.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli.
And, si ndio?
It's true.
Yes. So utaenda usugue pale chini miguu zako na hilo jiwe ama yeah, sana sana hilo jiwe, na utumie ile natural, usitumie ile chuma.
Yeah. Yeah.
Kuna wanawake hutumia chuma, ile chuma kusugua pale chini. Tumia tu normal stone, ile stone ya kusugua pale.
Yeah. Yeah.
Hakikisha umeosha katikati ya vidole vizuri sana. Sugua hizo kucha na brush, chini, ndani na juu.
Yeah. Uh-huh.
Itoe as much dead skin as you can before uende for your next pedicure.
Yeah. Uh-huh.
Because hata ukijipaka mafuta, hiyo dead skin haisikiangi mafuta. Yeah? So unasugua vizuri, ukimaliza kuosha mwili vizuri, unajirinse vizuri.
Yeah.
But sasa kuna ile sehemu ya siri.
Sasa tumerudi juu.
Sasa tumerudi juu kwenye sehemu ya siri.
Yeah.
Sehemu ya siri inahitaji sabuni yake.
Emma.
Yes. Inahitaji.
I'm counting.
Ukiosha na, you're counting the cost.
Those are four soaps.
Yes.
Okay.
But you must count the cost. Sehemu ya siri ina pH yake. Kuna kitu inaitwa pH. Ukibadilisha pH ya pale ya kule kwa sehemu ya siri, utaumia. Unaona? Itakuumiza, utaenda kwa daktari na atakwambia shida labda ni unahitaji antibiotic ama unahitaji labda kuna infection.
Infection. Yeah.
Why? Because pH ya pale ni very very sensitive. Unafaa uiangalie sana.
Yeah.
Uache ikuwe kwenye level yake.
Yeah.
Level ya pale chini ni 4.5 to 5.5.
4.5 to 5, yeah.
5.5 ikiwa very high pH.
Uh-huh. Inakuwa acidic.
It's acidic and it's supposed to remain acidic.
Okay. Okay.
Yeah?
Yeah.
It is the same for men as well. Lakini kwa wenye wameolewa ama wameoa, pH ina change.
Yeah.
Kwa sababu pH ya semen ni 7.2 kwenda juu to around 8.
That's too acidic.
It's alkaline.
It's alkaline.
Yes.
Yeah.
So ukiintroduce kwenye mwanamke, pH ya mwanamke inafanya nini? Inakuwa destabilized.
Yeah.
Meaning lazima aoge vizuri sana ndio pH irudi sawa.
Normal.
But tena haiwezi kuwa sawa sana the first few days mpaka uzoee, lakini lazima usafishe vizuri na uwe na coconut oil isaidie kurudisha pH ikuwe sawa. So sabuni ya pale ni intimate wash kama unaweza pata. There are good ones in the market. Intimate, yeah, the intimate washes.
Inaitwa intimate wash.
Unaenda tu kwa pharmacy, they have good ones that you can use.
Okay. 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 Yeah.
Ukishaoga, I mean, ukishaosha una rinse vizuri, inarudisha pH yako penye inafaa ikue.
Uh-huh. Yeah.
But sasa kama mwanamke unafaa ukule yogurt at least once a week. Ndio sasa pH isicheze sana.
Uh-huh.
For single people it's very easy to keep a proper pH, but for married people it's a bit more difficult.
But you're saying the single people, and sometimes, Emma, maybe this might be off the topic. Single people are having more sex than even,
But I'm saying single people, when I say single people, and ujue ni single ya ukweli.
yeah. Ile single, mtu ako peke yake, they are not engaging.
Single, single, single. That is the meaning of single.
Okay. Okay. But in Nairobi, single is different.
Sisemi wenye wana mahusiano, yeah, I know.
Eh?
In Nairobi things, alafu Anaweza pitia hata mahali tatu one day.
Yeah. Yeah.
Hiyo unajidhuru kabisa, let me tell you, because watu hata ile sasa upate huyu ako na semen 7.2, upate mwingine semen 7.5, mwingine semen 8, siku moja, mwili moja.
Ni ukweli, yeah. Wahala. It's too much.
Hiyo ni shida, ni shida.
That's too much. Yeah.
Pale chini huwezi kuwa uko sawa.
Yeah.
Yes.
So a bit of clarification, Emma. Umetaja coconut.
Yes, coconut oil.
Coconut oil.
Yes, coconut oil is very good.
Sasa hii coconut oil unaitumiaje? Unaipaka?
Coconut oil ukishaoga clean vizuri na utajiclean na ile, utajipanguza na ile taweli yenye umepanguza nayo neck mpaka mguu. Ile sehemu ikuwe na taweli yake.
Ni ukweli.
Uso ikuwe na taweli yake.
Yeah.
Unasikia?
Yeah. We.
Na ukiosha huku sehemu ya siri unaosha mpaka behind vizuri. Unasugua vizuri. Pale kwenye butt crack, hapo hiyo laini kuna kuanga na dead skin nyingi sana. Mtu asipooga vizuri, pale anafaa aoshe vizuri.
Yeah.
Otherwise ata smell. Yes.
Atanuka vibaya. Now, hebu tuelezee Emma, aha, issue za body hair.
Body hair, yes.
Body hair. Kuna umuhimu gani wa kutoa hizi nywele and is it even important ama as long as you're able to take care of those hair, si lazima uzinyoe.
Yes.
Kuna zile za makwapa, kuna zile za huku chini, hata za miguu.
Yes. Okay, so hizi bodily hairs, ukiongeleleanga sana maneno ya body hair, watu wengi hugombana sana. Na wengi husema those hairs were given to us by God to protect. But as I keep saying, I don't know, mimi sijui ni zinawa protect against what, but for married people wanasema ati inawa protect against friction.
Against what? Za huko against what? Yeah. Yeah.
Sijui ni friction gani.
Kwani are they in war? Yeah.
I don't know.
Yeah.
Alafu kuna wenye wanasema wana prefer tu kuwa natural, so natural to them ni kama wako na manywele huko kila mahali. But it's important that we shave. Even men wanyoe makwapa huku sehemu za siri, it's important that wanyoe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata ukibakisha bakisha tu kidogo basi ukumbukange unakuanga na nywele pale, but they are not, that hair is not important. In fact, kwa hii environment sahi kuna jua sana, it gets very hot.
Yeah. Yeah.
So inaweza kuwa contributing factor to your low hygiene. Unaona? Hiyo harufu, nini, sweat, jasho na hata uchafu kujificha kule ndani na dead skin.
Ina trap jasho. Yeah. Yeah.
So afadhali tu unyoe. Unajua, na ukishindwa kunyoa kuna places spas unaweza enda na unyolewe huko. Unaona? Alafu urudi nyumbani ukiwa msafi.
Yeah. All right.
Yes, it's not important. But ukiona sana sana you want to have this hair, take a pair of scissors, buy a special pair of scissors.
Yeah.
Na ukatekate, ikuwe fupi. Isiwe refu, ikuwe tu fupi.
Yeah.
Alafu ikuwe tu utakuwa sawa.
Aha. Aha.
Yeah, but makwapa please, nyoa.
Watu wanyoe makwapa.
Nyoa makwapa.
Aha.
Yeah.
Now, hebu tuzungumzie Emma more about the people who are married. And most of the time tunaambiwa kwamba it is very, very hygienically correct for somebody to pee, to go to the washroom after sex.
Yes. Yes. Yes.
How is that important?
It's very important because inatoa excess semen. Semen ikiingia lazima itoke yote. What goes in must all come out. All the time.
Inatoka yote?
Inatoka yote.
Okay.
Nikitoka ina oxidize na air and it smells very bad. So what happens after sex you're supposed to pee ndio itoe excess. Ndio sasa ile ingine itatoka pole pole, but yenye itabaki ndani itakuwa nyingi. Also itasaidia kusafisha hiyo area. Pee is very ni safi kule ndani, iko very clean, ni sanitary kabisa.
Yeah. Yeah.
So ikiosha it's got also its own healing way, unajua.
Yeah.
So afadhali pee and then sasa ndio utaoga. Makosa ingine wanawake hufanya ni kudouch, kuosha kule ndani na sabuni na nini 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 na hiyo wash. Don't do that.
Yeah.
Just rinse with cold water. Cold water na itakuwa safi.
Yeah. Yeah.
That place also cleans itself. There's a way yenye Mungu amefanya inajiosha.
Yeah.
Yes. Ukijiangalia as a woman, there's usually a wetness that comes from inside there.
Aha. Yes.
It usually washes out.
Aha.
Unaona? So na rinse tu na maji baridi.
Aha.
The intimate wash is for the outer region, the labia, the clitoris area, the area outside. Yes.
So si ya ndani.
Si ya ndani.
Aha.
Yes.
Umenikumbusha I was watching a clip ya wanawake wengine kutoka Mombasa. Unajua Emma, huwa tunauzua uoga wale wanawake ambao hatujatoka Mombasa.
Yes.
Tunaambia wanawake wa Mombasa wanajua Oh, wako na mambo yao.
Wanawake wa bara wananuka, si wasafi, wako na mambo yao.
Exactly.
Yes. Yeah.
So this lady was saying mwanamke unafaa kutumia zaitwaje the cloves. Sijui unachemsha maji ya cloves and then unatumia kuosha, also it tightens that place, inafanya inanukia vizuri.
Yes, and all that. Yes.
And then pia kuna wale ambao wanasema kwamba tumia kitunguu saumu, and I'm like, really, kitunguu saumu?
Yeah. Yeah.
What's your take on that?
Yeah. Okay. Number one, women need to understand. Wanawake wanafaa wa understand ya kuwa vagina haiexpandingi hivyo.
Na hata ikiexpand inarudi.
It goes back.
Unaona? Yes, kulala na wanaume 100 haitafanya mwanamke kuexpand.
What expands it then?
It's a mindset.
It's a mindset.
It's a mindset. It's a mindset.
Yeah.
Kule it does not need tightening.
Uh-huh.
Na kama umejifungua na umeraruka, unafaa ushonwe.
Mm-hmm.
Unaona?
Yeah, they do that in the hospital. Yeah.
Yes, alafu kuna zile Kegel exercises hizo.
Yes. Yes.
So fanya Kegel exercises zako and then clove water is good.
Uh-huh. Yeah.
It's antibacterial. You can wash with it if you want, but si ndani kule.
Uh-huh. Uh-huh. Si kule ndani.
Si ndani kule.
Yeah.
Alafu kuna hii myth ya kusteam kule, una steam, unafukiza.
Mm. Unafukiza, unafukiza.
Kuna kufukiza na moshi yenye a lot of our sisters from the coast and the northern Kenya do.
Yeah. Mm.
Hiyo ni tofauti na kufukiza na maji moto.
Mm-hmm.
Maji moto ina change number one pH yako.
Mm-hmm.
Number two, una steam, una introduce a lot of heat kule ndani.
Yeah.
What is it for? Unaona? So unafaa ufanye research yako vizuri sana before uanze kufanya some things.
Mm.
Ujue some people are in it to make money, some people are in it just to, I don't know, but elewa.
Yeah.
Before uanze kufanya vitu zingine, elewa ni nini unataka ku, yes, understand what it is that you want to achieve.
Understand. Uh-huh. Mm-hmm.
Because utafanya hivyo leo alafu kesho utajikuta unajikuna sana.
Mm.
Umemess up pH yako, umejimess up kule ndani.
Mm.
Yes.
Aha. A bit off topic kidogo, Emma, because I'm very sure kuna mtu amesema, "Oh, so you can tighten the thing, eh?"
Yeah.
Talk to us a bit about the Kegel exercise.
The Kegel exercises.
Unazifanya aje ndio tighten?
The Kegel exercises, una squeeze na una relax matako hivi. Una squeeze na una relax.
Kama umesimama.
Unaweza simama, unaweza kuwa umeketi, unaweza kuwa umelala chini.
Mm.
It's not visible to everybody unless umevaa trouser tight.
Mm.
Ndio watu watajua.
Mm.
Please, usifanye hivyo kama umevaa trouser tight. Watu watajua umefanya hivyo.
Mbele ya watu.
Watajua una exercise Kegels.
Yeah.
But ukifanya tu ukiwa tu na nguo loose, no one will know you're doing your Kegel exercises.
Mm.
So ukiwa pale kwenye umeenda kwenye haja ndogo,
Yeah.
ukienda kujisaidia haja ndogo, unaachilia alafu unashikilia.
Aha. Yeah. So usiachilie yote. Prrrr.
Usifungue kama mfereji shwa, no.
Usifungue yote kama mfereji. Yeah.
Fungua, shikilia.
Aha.
Fungua, shikilia mpaka umalize, na hakikisha umerelease kila kitu.
Aha. Yeah. Mm.
And then hivyo ndio venye una exercise Kegels
Mm. Mm. Utajuaje umetighten? Because is it in your place as a woman to know that you have tightened, ama it's the prerogative of your partner?
that you have tightened. Nani sasa, hata niko na swali hapa Ann, pia mimi wacha nikuulize swali.
Yeah.
Nani alikuambia uko loose?
I don't know.
Sasa mwenye anakuambia uko loose, kama ni mwanaume, inamaanisha hana capacity yako.
Sijui. Eh. Hapana, ako nayo Emma.
Ndio, hana capacity yako.
Sure.
Yes, because there is no way a woman's nini, hiyo area ya mwanamke itakuwa loose.
Mm. Mm. Mm.
Nimekwambia hana capacity ya hiyo. Kama kichwa ya mtoto inaweza pita hapo.
Mm.
It's elastic, ina stretch na inarudi.
Mm. It goes back.
It goes back.
Yeah.
Na unafanya Kegel zako.
So makosa ni ya mwanaume.
Makosa ni mwanaume, yeye hana capacity yako.
Sasa afanyeje? Ama that's for another day.
So that's for another day. Yeye mwenyewe atafute venye atatosheka hapo ama kutosheleze ama mwachane basi kama Nairobi wamejaa.
Mm. Mm.
Unajua kama Nairobi wako wengi.
Because of that.
Yes, because of that. But you cannot blame a woman for being loose.
Yeah.
What are you doing about the looseness as a man?
Mm.
It means you don't have capacity yake.
Mm. Mm.
Yes.
Lazima ujue vile ambavyo utamchezea vizuri so that she's able to feel satisfied.
Yes. So that she's able, yes.
Yeah.
Yes.
Okay. That's a topic for another day.
It's a topic for another day.
I'm tempted to go there, but I don't want to go there, but we can set that for a different day because I understand kuna vile wanaume wanaambiwa kwamba cheza na different corners.
Yes. Yes. Yeah. Cheza na different corners is a skill.
Yeah, it's a skill.
Yes, it's a skill.
Yeah.
Yes, so anza jua skill set yako iko wapi.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa huwezi tosheleza huyo because ako more developed than you.
Ni ukweli. Yeah.
So tafuta size yako.
Aha.
Yes.
Emma, ebu talk to us about wanawake wengi ambao wanasema kwamba when they have the normal discharge, ile tu ya kawaida, because mwanamke anapata unyevunyevu tu ule wa kawaida, kwamba una harufu tu unatoka, ameoga vizuri, ametumia marashi, what you're saying, different soaps for different body parts, but bado ile discharge iko na harufu mbaya sana.
Yes. So wanawake wako na cycles. Kuna cycle before period na ingine after na ile katikati.
Yeah. Yeah.
So hapo discharge hukuwa different.
Mm.
Ukiwa karibu na kitu inaitwa ovulation.
Yeah.
Sasa pale discharge inakuwa a bit stretchy. Ukishika ni kama gamgam.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kusaidia kushika mimba. Unaona?
Mm.
Na after hedhi pia kuna ile discharge ya immediately after.
Yeah.
Iko na harufu because Damu ni iron.
Yeah.
Na ikioxidize na air ina harufu. So after a while mwili itajisafisha, itakuwa clean na hiyo discharge haitatoa harufu.
Mm. Mm.
So if there's any other stronger smell kama ya harufu ya samaki ama harufu strong zaidi, ona daktari.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuwa uko na infection.
Yeah.
Yes, also inaweza kuwa a hygiene issue. Huogi vizuri.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Also inaweza kuwa pH yako imechange because of different issues.
Mhm. Yes.
Labda uko na bwanako ama na diet yenyu, vitu kama diet pia, chakula ambacho mnakula.
Mm. Chakula ambacho mnakula. Like what?
Unakula starch nyingi sana. Starch ni sukari.
Mm.
Sukari ikipita pale ikae inakuletea shida pale ndani, inaweza kuwa inatoa harufu mbaya pia.
Yeah. Yeah. Mm.
Uli matunda, pineapple is very good.
Yeah.
Yeah, inasaidia yale mazingira kunukia, unaona?
Aha. Aha.
So jua diet yako inakaaje pia.
Aha.
Yes.
So nanasi kila siku, hata kama it's a piece.
Hata kama ni kila siku a piece, yes, na watermelon, vitu kama hizo.
Ile tu ya 20 bob imetosha. Yeah.
Kula pumpkins, very good for that area.
Ah. Aha.
Yes.
Malenge tu yenye tunapita sokoni hata hatutaki kuiangalia.
Malenge tu, butternut.
We don't want to look at it.
Yes, very good.
Aha.
And green leafy vegetables.
Yeah. Yeah.
Yes.
Perfect. Now, as we wind up, Emma, talk to us about two things. Eh? Number one, kuna wanawake ambao wanapenda kutembea komando bila kuvalia nguo ya ndani.
Yes.
Wanasema, "Oh, I need some fresh air. Is it hygienically correct?"
Yes.
Eh?
Yeah.
That is number one. Number two, when you are married or maybe you have a man in a relationship, eh, and the man goes under, of course, when you're intimate, eh, anaenda katika sehemu za siri kutumia mdomo wake.
Yes. Ukisema, oh, eh.
Is it correct?
So now this depends on the two of you because hata tukiongelelea Biblia, Biblia inasema mwili yake ni yako, yako ni yake.
Yeah.
So it depends on venye mmeagree. Kama mmekubaliana hizi ndio zile vitu mnataka kufanya pale, it is okay, mwili ni yake. As long as nyinyi wasafi, it's fine.
Yeah.
Shida ni ukitoka hapo na hiyo mdomo uende kwa mwingine tena uende na hiyo mdomo yako. Alafu tena urudi na mdomo yako huku.
Unafaa ukamue mdomo.
Hata kama umekamua, you see the mouth becomes a sex organ.
Yeah.
So inamaanisha hata hii mdomo pia you need to make it abstain.
Yeah.
No.
Yeah.
So it depends on you as a couple. Whatever you agree, whatever works for you, that's okay.
Well and good.
Well and good.
Yeah.
Yes. And then swali nyingine uliniuliza ni kama
Wale ambao wanawake tunapenda kutembea tu tupu tupu tu.
tupu tupu ni sawa.
Yeah.
As long as you're decently dressed, usikae kwenye pikipiki bodaboda na maeneo yako yote yamekalia pale, mtu mwingine atakuja kukalia hapo and then you'll expose people to many things.
Yeah.
Make sure that you're decently dressed if you're not wearing so zile huvai nini underwear. Yes, but it's okay as long as hauna discharge mingi napita hivi kwa miguu, uko tu sawa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
But I've also seen baadhi ya watu ambao wanauza nguo pale mtaani wanasema kwamba wanawake hawavai chochote.
Yes.
Wanaenda kupima nguo kama ni jeans, trousers and all that.
Which is very wrong.
Unawacha discharge yako pale kwenye nguo.
Which is very wrong.
It is so wrong, yeah?
That is very wrong. Yes, it is wrong.
Yeah.
You should, if you, kama unajua naenda sokoni kupima nguo za wenyewe, please vaa.
Yeah. Yeah.
Yes.
Aha.
Vaa. Cover yourself.
All right.
Yes.
Emma Odhiambo, wellness coach, we've learned a lot, and I don't know kama uko na swali, I will give you maybe some SMS number later kwa, what do you call them, the captions, eh? Unaweza kutuma swali lako, you have a question ama suggestion, and then we get to see how we can improve the show.
Yes. Yes.
Sawa, Emma.
Yes.
Anything else to say in 2 seconds tukimaliza?
Please oga, usiogope maji. Usiwe mtu wa kuogopa maji, usiwe mtu wa kuogopa kuwa msafi, usiwe mtu wa mwenye, na usitoke nje kama umeparara.
Yeah.
Jipake mafuta, jipende jamani, jipende.
Kuparara is not of God. All right. Ann Njogu TV here. You can be sure to catch us again kwa next episode ili tuweze kukufundisha mengi zaidi. Thank you and take care.